طاهر القلب نقي ذاكر لله، المصطفى الصفي صلى عليه الله، أخلاقه وصفاته سبحان من سواه، هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة.
عذرا يا رسول الله إن قصرت في وصف، فإن جمالكم لن يوصفا. جاءت قديما ذرة من نوركم قد جمل الرحمن منها يوسفا. والله لو جد العباقر كلهم في وصف أفضال لكم لن يعرفا. والله لو ماء البحار بجمعها كان المداد لوصف أحمد ما كفى. والله لو قلم الزمان من البداية للنهاية ظل يكتب ما اكتفى. والله لو قبر النبي تفجرت أنواره للبدر ولى واختفى. تكفيه لقيا في السماوات العلى وبحضرة الرب الجليل تشرفا. يكفيه أن البدر يخسف نوره، لكن نور محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لن يخسفا. أما بعد، أولا نقدم الشكر إلى المولى سبحانه. Tutanguliza shukrani za dhati kwa Mola Subhana bi an waffaqana, kwa kutuwafiki, an nuqaddima muqaddimatan an shamaili al-Mustafa, ametupa taufiki kuweza kuzungumza leo muqaddima ndogo kabisa kutokamana na shamail ya Mtume Muhammad. Ashamail ni maumbile ya Mtume Muhammad. Wa indama naqra'u ash-shamaila anna ash-shamaila takhtalifu an sirati Rasulillah. Shamail inakhalifiana na sira ya Mtume Muhammad, bimaana hunaka farqun baina ash-shamaili was-sirati an-nabawiyya, kunayo utofauti baina ya sira ya Mtume Muhammad na shamaili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Asiratu nabawiya, tukisema twasoma asiratu nabawiya huwa twasoma mfano min maulidihi au wiladatuhu, mazazi ya Mtume Muhammad. Twasoma hayatu rasulillah au hayatuhu almakiya, uhai wake wa Mtume Muhammad, hayatuhu qabla alb'itha, hayatuhu ba'da alb'itha, hayatuhu almadaniya, uhai wake wa Madina. Irhasatuhu, irhasat ni mambo ya ajabu yaliyofanyika kabla ya mtume kutumilizwa, ulama usiyar wameita ni irhasat. Na mambo ya ajabu inapofanyika kwa Mtume Muhammad, mfano kama inshiqaqul qamar, hayo ilikuwa ni baada alb'itha, ulama usiyar wanaita ni mu'jizat, ni katika mu'jizat. Ghazawat ya Rasulillah, hiyo yote ni mu'jiza, yani katika siyar. Na vile vile tunapozungumza wafat huwa twazungumza asiratu nabawiya, lakin ashamailu nabawiya, maumbile ya Mtume Muhammad, kwa mfano twazungumza launuhu, rangi yake, twazungumza libasuhu, mavazi yake, twazungumza akhlaquhu, tabia zake, min safain, kutokamana na usafi wa moyo, wa sidqihi, ukweli wake, wa amanati, uaminifu wake. Haya inaitwa ashamailu nabawiya, kinyume na asiratu nabawiya kama nilivyoeleza, wiladatuhu, mu'jizatuhu, hizo zote ni sira ya Mtume Muhammad. Hii ni jambo la kwanza kwamba hunaka farqun baina sirati nabawiya wa shamaili almuhammadiya. Jambo la pili ambayo ni muhimu pia tuashirie, Indama taqra'u shamail, pale unaposoma ash-shamail lazim kwamba ash-shamail yatajwe mambo mawili, qadiyataini, yatajwe qadhiya mbili. Qadhiya ya kwanza ni shikluhu al-khariji, mambo yake ya nje, shikli ya mtume ya nje. Hii ni mambo yanahusiana na ash-shamail. Na shikluhu al-batin, jambo la pili ni shikluhu al-batin, mambo yake au shikli ya mtumi ya ndani. Na ashiklu al-khariji, mfano kama rangi yake, hii ni ashiklu al-khariji. Mavazi yake ni ashiklu al-khariji, lihiyatuhu ni ashiklu al-khariji. Na ashiklu al-batini ni zile akhlaqi zake, uaminifu wake, ukweli wake, ifa yake, kule mtumi kujichunga, rahmatuhu, sikitiko yake aliyokuwa nayo mtumi. Hii ni ashiklul khariji. Na unaposoma kitabu kikubwa kabisa ya Ash-Shamailul Muhammadiyya lilimam Tirmidhi, na min almafrudi kana an naqraa au an nadrusa hadha alkitab, ilikuwa faradhi tuisome hichi kitabu kwa sababu vitabu viliotungwa katika Ash-Shamailu ni vitabu vingi sana, hadith wala haraj. Lakini ulama wanakuambia min abraz alkutub allati ulifa fi Shamail ni kitabu cha al-Imam Tirmidhi ambayo inaitwa Ash-Shamailu al-Muhammadiyya. Lakini ukimwangalia Ibn Hajar al-Haythami ametunga katika Ash-Shamailu al-Muhammadiyya, na vile vile Jalaluddin Suyuti na yeye ameandika Ash-Shamailu al-Muhammadiyya wama ila dhalik. Vitabu ni vingi sana, lakini min abraz al-kutubi kama nilivyosema ni Ash-Shamailu al-Muhammadiyya, kitabu cha al-Imam Tirmidhi. Tunapoisoma kitabu kama hichi utaona al-Imam Tirmidhi ametaja haya mambo mawili, ashiklul khariji na ashiklul batini, yani shikli ya mtume ya nje kama tulivyosema, ile rangi yake, urefu wa, yani mtume si mrefu, mtume si mfupi. Hii ni ashiklul khariji ambayo al-Imam Tirmidhi ameashiria, na vile vile ashiklul batini pia ameashiria kama tulivyosema, sifatuhu, akhlaquhu, yani hizo amanatuhu, ifatuhu, rahmatuhu. Lakini kuna jambo ambalo ni muhimu sana kuashiria baada ya kwamba anna shamaila takhtalifu an sirati rasulillah, na kutajwa mambo mawili katika ash-shamailu al-muhammadiyya, shikluhu al-kharij na ashikluhu al-kharij, ashikluhu al-batin wa shikluhu al-kharij. Lakini kitu ambayo ni muhimu la tatu tuashirie katika ashiklu al-kharij, yani shikli ya mtumi kiinje na ashiklul batin na shikli ya mtumi kiundani, tufuate wapi? Ashiklul khariji tumesema mfano ala sabili almithal, unaposoma katika babu shamaili utaisoma hii hadithi lazima. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ahsana nnasi khalqan wa khuluqa, kwamba mtumi sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mzuri zaidi ya watu khalqan, kiumbile. Bimaana hii ni ashiklul khariji, ukimwona mtumi ni mzuri zaidi kuliko watu wote. Wa khuluqan, na hii ni ashiklul batini, kitabia hakuna anomfika Mtume Muhammad. Sasa baina ya ashiklul khariji na ashiklul batini, sisi tufuate wapi? Ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wanatuambia lazima tufuate ashiklul batini. Ashiklul batini ni zile tabia zake, akhlaqi zake, mathalan sidqu, ukweli wake, uaminifu wake. Lazima mimi nijipambe na uaminifu kama alivyojipamba Mtume Muhammad kujipamba na uaminifu. Lazima niwe mkweli kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lazima niwe na amana, uaminifu, na niwe na safaul qalbi kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu hakalifishwi awe na lazima na ashiklul khariji. Shiklul khariji mfano Mtume kana ahsana nasi khalqan, Kiumbile, sura zake ukiangalia, masha Allah, Mtumi laisa bilqa, yani kana tukisoma kana rab'atan min alqaumi, alikuwa yani laisa bilqasiri wala bitawil, alikuwa si mrefu wala si mfupi. Mimi kama Muislamu silazimishwe niwe hivyo, yani lazima sitolazimishwa hati lazima niwe kama mtume kiumbile, lakini nalazimishwa kisheria, lazima niwe kama mtume kiakhlaki, kitabia. Na ndio walivyozungumza ulama ridwanullahi taala alaihim. Ndio utaona siku yoyote mtu hatosifiwa kwa sababu yeye kwamba ni mrefu. Masha Allah, wewe ni mrefu, jazakallahu khair. Wewe si mrefu wala si mfupi, jazakallahu khair, wewe Mwenyezi Mungu akujaze. Mtu hatosifiwa hivyo kwa sababu hayo ni maumbile ya alkhariji, na watu hawatokwenda kuzingatia. La ibrata bishikli alkhariji, hakuna mazingatio yoyote kwa ashiklu alkhariji. Ndo ule mmoja anasema wama yanfa'u alfityana husnu ujuhihim idha kanat alakhlaqu ghaira hisani, anasema haitoenda kunufaisha vijana uzuri wa nyuso zao, ati ni vijana wamejipamba na ni sura zao ni nzuri wakanufaika nao, idha kanat alakhlaqu ghaira hisani, ikiwa tabia waliokuwa nazo sio tabia mzuri. Sasa mimi kama mfuasi wa Mtume Muhammad lazim an atakhallaqa bishikli albatini, lazima nijipambe na shikli albatini kama alivyokuwa Mtume Muhammad akiwa na uaminifu na ukweli na rahma na ifa, lakini sitolazimishwa niwe kama Mtume Muhammad khalqan, lazima ni khuluqan. Suala lingine baada ya kueleza hilo na imefahamika bila shaka, lingine ambayo kwamba ni muhimu tulifahamu, Al-Imamu At-Tirmidhi alipoitaja katika Ash-Shamailu al-Muhammadiyya kwamba ameeleza yani ashikulu al-khariji na ashikulu al-batini, na alianza kueleza ashikulu al-batini al-khariji kabla ya ashikulu al-batini, unapoisoma kitabu kama hichi. Sasa ikiwa kama mimi Muislamu mfuasi wa Mtumi nimfuate Mtumi katika ashikulu al-batini, kitabia zake, kiakhlaqi zake, sitokalifishwa nimfuate Mtume katika ashikulu al-khariji. Mbona ulama katika Ash-Shamailu al-Muhammadiyya wameeleza ashikulu al-khariji ambayo kwamba Muislamu yoyote haulazimishwa amfuate Mtume katika ashikulu al-khariji. Mfano unaweza ukaambiwa Mtume kana abyadha mashrubun bihumra, alikuwa ni mweupe, sitolazimishwa mimi niwe mweupe. Naam. Sasa mbona ulama wameeleza hivyo? Ulama wanakuambia lazima kueleza ashikulul khariji ambao kwamba la ibarata, yani katika kufuatwa Mtume Muhammad wameeleza kwa sababu wanakuambia ashikulul khariji dalilun au ashikulul khariju dalilun ala albatini. Shikulul khariji ni dalili inakupa mtu kiundani yuko namna gani. Ndo utaona unaposoma sira yoyote anaokuja kuona ile shikulul khariji ya Mtume Muhammad atajua tu mtume ni mtume. Mfano Sayyiduna Abdullah ibn Salam, huyu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasili ndani ya mji wa Madina, injafala nasu alaihi, watu wote walikwenda haraka na mbio katika kumpokea Mtume Muhammad. Fala fakuntu fi man injafala, na mimi nikawa ni katika wale waliokwenda mbio katika kumpokea Mtume Muhammad. Anasema falamma raaitu wajhahu tabayantu bi anna wajhahu laysa biwajhin kadhabin, nilipokuja kuona uso wa Mtume Muhammad nikajua kwamba Mtume Muhammad uso wake sio uso wa mtu mrongo. Ameona ashikulul batin khariji, ikawa ni dalili hii ashikulul khariji ambao kwamba ni uso, ikampa sura mpaka kiundani Mtume ni mkweli sallallahu wasallama wa baraka alaihim. Ndio ulama wakasema ashikulul khariji tadulluka ala ashikli albatini, ndiyo wakatueleza katika vitabu kama hivyo kwamba lazima ielezwe ashikulul khariji na ashikulul batini. Khulasatul kalam, katika mukaddima huu mfupi nimezungumza Shamailu al-Muhammadiyya takhtalifu an sirati Rasulillah, na tumeelewa hilo. Na jambo la pili tukaeleza Kwamba katika Shamailul Muhammadiya lazima tusome vitu viwili, ashikulul khariji na ashikulul batini. Ni kisha nikaeleza tufuate wapi katika ashikulul khariji na ashikulul batini. Nikasema pahali pa kufuatwa ambao kwamba sisi lazima tuwe ni mukallafuna tufuate ni ashikulul batini, tabia zake, akhlaqi zake, hurma yake Mtume Muhammad, namna alivyokuwa akikaa na majirani. Huko ndiyo sehemu ya mtume kufuatwa. Kisha nikamaliza, ikiwa mtume hatofuatwa katika ashikulul khariji, kwa nini tueleze au ulama waeleze katika vitabu kama hivyo ashikulul khariji? Nikasema kwamba ashikulul khariji tadulluka ala shikli albatini, lazima ielezwe inshallah. Mpaka hapa tutakomeka, na Mwenyezi Mungu atupambe na tabia ya Mtume Muhammad, atujalie ni wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa.